Naitwa Sadiki Bakari Mgonge, ni mwanachama wa taasisi ya UWAMITA. Kama mwanachama wa UWAMITA, jukumu langu la kwanza ni kazi yangu kubwa ni kuhamasisha serikali na watu wote kwa ujumla kwamba kujiunga na taasisi hii, kwani kazi hii inayofanywa hapa ni ajira kama ajira nyingine zinazofanywa na watu wengine. Ukiona ni kazi ndogo, lakini ni kazi ambayo ina manufaa makubwa kwa sababu inasaidia watu wa aina zote, wa jinsia zote. Japokuwa hapo kwa sasa unaona walio wengi ni wanaume, lakini kazi hii pia na wanawake wanafanya, walemavu wa aina zote wanafanya, kwa maana inatoa kipato ambacho mtu kinamwezesha maisha yake. Naamini kwamba watu wakijiunga na UWAMITA, wakija hapa, tutaungana wote kwa pamoja kuitakia serikali ili iweze kusimamia yale ambayo wanayasema kwamba mifuko ya plastiki ni hatari, na wenyewe wanakiri kwamba mifuko ya plastiki ni hatari kwa sababu ni kauli ya dunia. Kama mwaka huu tulifanya zile sherehe za kimataifa kule New Delhi, India, kwa maana India inatumia asilimia 98 ya mifuko ya plastiki. Kwa hiyo malundo ya plastiki yamekuwa makubwa. Na hapa sisi Tanzania tulishasema sana, na basi hatimaye Mheshimiwa Makamba ishazungumza mwaka jana itakayo ndio mwisho, lakini bado mpaka leo serikali haijafikia hatima ya maamuzi ya kimsingi. Hivyo mimi naamini wazi kwamba kuja kwenu wanahabari kunaweza kusababisha kilio hichi kikafika mbele zaidi.
Nipo hapa kwenye kikundi cha Umoja wa Watengeneza Mifuko ambao usioharibu mazingira eneo la Buguruni. Mzee, unaweza kutambulisha jina lako hapa ni nani?
Asante sana ndugu mzaji, mimi naitwa Jumanne Mgude. Mimi ni mwanachama wa taasisi ya UWAMITA, yani taasisi ya Umoja wa Watengeneza Mifuko Isiyoharibu Mazingira Tanzania, UWAMITA. Shughuli zetu sisi tunatengeneza mifuko kama hii ambayo tunapambana na mifuko ya plastiki maarufu kama lambo. Mifuko ile inaharibu sana mazingira. Kwa hiyo sisi tumeikuta hii kazi na tumeirithi kutoka kwa wazazi wetu tangu mwaka 1937 ilipotoka kwenye mikono ya Wahindi katika nchi hii. Kwa hiyo mifuko tunayotengeneza sisi ni mifuko rafiki wa mazingira, mifuko ambayo inaoza, ni karatasi, ni miti, rasilimali ya Tanzania tunaitoa Mgololo kule Southern Paper Mill. Kwa hiyo sisi tunashughulika na utengenezaji wa mifuko na vile vile taasisi yetu inapambana na uharibifu wa mazingira unaosababishwa na mifuko ya plastiki maarufu kama rambo.
Changamoto mnazokumbana nazo katika shughuli zenu za kila siku unaweza kutuelezea?
Changamoto ni nyingi. Kwanza imefika mahali sasa katika nchi yetu karatasi inauzwa bei mbaya, tena inauzwa kwa fedha za kigeni, dola, kitu ambacho kwa sisi wajasiriamali wadogo tunapata tabu katika kuzinunua. Lakini pia viongozi wa taasisi hii tunao mwenyekiti, tunao makatibu na viongozi wa kamati mbalimbali ambao wao wanahangaika kuishauri serikali na kuishawishi serikali ikubaliane na tamko la dunia la mapambano dhidi ya mifuko ya plastiki. Kwa hiyo na wao wanahangaika, lakini serikali haijafika mahali pa kutamka rasmi kupiga marufuku mfuko wa lambo ambao unazima mifereji, unaharibu miundombinu ya barabara na kadhalika, na wakati mwingine pia inasambaza maradhi mbalimbali kwa kuwa ile tunahifadhia vitu vinaingia, haviozi wala haviwezi kuharibika. Kwa hiyo changamoto zetu kubwa ndio hizo. Kwanza serikali ikubali kama tamko linavyosema lambo ni hatari, lambo ni haramu, basi serikali yetu ikubali kama viongozi wetu wa taasisi wanavyohangaika katika kuilalamikia.
Nini wito wako katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Wito wangu, tumezungumza na ngazi zote kuanzia ngazi za mtaa mpaka taifa. Sasa aliyobaki ni tamko la rais, kwa sababu mpaka bungeni kumeshajadiliwa, bunge la Afrika Mashariki limejadili na baadhi ya nchi za wenzetu ikiwemo Uganda juzi tu imepiga marufuku. Tuliobaki sisi Tanzania. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Rais, tunaomba uongozi, tunaiomba serikali, tunaomba kamati ya mazingira ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isimame kidete, iondoe kigugumizi, ishauriane, kubaliane kupiga marufuku mfuko wa plastiki ili tukubaliane tutumie mifuko rafiki wa mazingira ambaye pia tunaweza tukalinda soko la ndani kwa rasilimali za nchi yetu, kwa sababu kile kiwanda cha Mgololo kina nafasi kubwa na kina rasilimali ambayo inaweza kutumika zaidi ya miaka 50 kwa matumizi ya karatasi katika nchi yetu. Tunaona sisi tumehangaika nalo na viongozi wetu wameshaandika mabarua kwenda wizarani, kwenda halmashauri wakiomba eneo, lakini serikali imesema itatoa viwanja kwa wajasiriamali, lakini hatua walioitoa kwanza wametuambia tukakodi pale SIDO. Ila serikali iangalie ofisi zilizopo SIDO ni nzuri sana kwa wajasiriamali, lakini gharama, kwa sababu kodi ya SIDO ni kubwa. Kwa hiyo tunaiomba serikali itenge kweli eneo kwa vitendo, sio kwa maneno, kwa vitendo eneo hili la wajasiriamali. Na sisi viongozi wetu tuna wenye viti hapa, tuna makatibu hapa, tuna kamati zitasimamia, zitafuatilia, hata kama malipo kidogo au malipo kidogo kidogo kwa pamoja tuko tayari, lakini hapa tuondoke tukakae mahali kwa ajili ya uzalishaji. Kwa kweli hilo ni jambo ambalo linatuuma sana, na miongoni mwa changamoto zetu ni pamoja na hilo pia.